Na pole mtazamaji, ndio mama, sikutarajia hiyo. Na maafisa watano wa polisi waliokuwa wamehusishwa na sakata ya kutoroka kwa Collins Jumaisi, mshukiwa wa msururu wa mauaji ya chimbo la Kware, pamoja na raia 12 wa Eritrea mnamo Jumatatu wameachiliwa huru, lakini chini ya masharti makali, huku uchunguzi ukiendelea.
Hakimu mkuu mwandamizi Martha Nanzushi alikataa ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma la kuwazuilia, akisema kwamba upande wa mashtaka haukutoa sababu tosha za kuwazuilia kwa siku 14.
Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja.
Maafisa watano wa kituo cha polisi cha Gigiri waliodaiwa kuwasaidia washukiwa 13 kutoroka kutoka seli ya kituo hicho wameachiliwa huru, lakini kwa masharti makali.
Each respondent shall execute a personal bond of 200,000 shillings each with one surety. The surety shall also execute a personal bond of 100,000 shillings on behalf of each respondent, and they are to ensure the attendance of the respondents to the office of the investigating officer twice a week for the period requested of the 14 days.
Hakimu katika kesi hiyo Martha Nanzushi alisema mkurugenzi wa mashtaka ya umma hakutoa sababu za kutosha za kuwazuilia maafisa hao bila kufunguliwa mashtaka. Wakili wa upande wa mashtaka James Gashoka mnamo Jumatano alikuwa ameiomba mahakama kutoa kibali ili wazuiliwe kwa siku 14 Spring Valley, Runda na Parklands ili kutoa nafasi kwa afisa mpelelezi kurekodi taarifa zao.
Dated and signed in open court in presence of all parties. The right of appeal in 14 days, any dissatisfied party.
Is also willing to avail contact persons.
Kwingineko, mwanaume mmoja ameshtakiwa kwa wizi wa shilingi milioni 9.1 kutoka banki ya Eco tawi la Westlands. Mahakama iliarifiwa kuwa mshukiwa Jeremiah Anakoli Moyo alizuia kwa makusudi malipo ya kielektroniki ya shilingi milioni 9.1 yaliyowasilishwa kimakosa katika akaunti yake ambayo karibu ifanane na nambari ya akaunti ya mpokeaji. Anakoli aliyekanusha kosa hilo aliamriwa na hakimu mkuu Susan Shitubi kulipa dhamana ya shilingi milioni 1 ili aachiliwe huru.
Or a cash bail of Kenya shillings 500,000 plus one contact person. Prosecution to supply the defense copies of all documents to be used at the trial. You go before court number 5 on 5th.
Ruth Wamboi, Darubini.